Hii pete naitumia kama silaha ama kafara ambayo itatumika kila ifikapo Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kila apitaye katika hii njia basi itakuwa ndo mwisho wake. Yaani tutamwaga damu. Ndio.
Bwana, samahani ndugu yangu. Samahani sana. Mimi naitwa Abu Yakili. Sijui wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Nashangaa sana wewe unifahamu, lakini mtaa wote huu hakuna mtu ambaye anifahamu kwa jina naitwa YDon ama mchawi YDon.
Sawa sawa.
Natisha zaidi ya ukoma, ni ukimwi ukasome. Sasa sijui umepata nguvu za wapi wewe kunisimamisha sasa hivi na kuanza kunioji. Wewe ni kama nani? Unaanza kunioji hoji hapa.
Sasa nizidi kutanguliza samahani. Sijui bwana YDon wewe una umri gani?
Sidhani kama umri wangu una faida yoyote kwako. Sidhani.
Mimi nataka kujua umri wako kwa sababu unajua sisi ni binadamu. Alafu mbaya zaidi sisi ni vijana pia. Kwa hiyo kuna vitu fulani nataka nivijue kwako, ndio maana nakupeleleza hivyo. Naomba tu niambie umri wako.
Mimi ni kijana wa miaka 23, kati ya 23 mpaka 25. Jukumu ni lako kuchagua umri wangu.
Kwamba kukupa miaka 23 au 25. Haina shida pia. Sasa kwa mfano YDon, labda nikuulize kitu kingine tena. Kwa umri wako wa miaka 23 hadi 25, ni kweli umekubali kweli kupokea na kushiriki kufanya vitu kama hivi unavyofanya? Yaani nimekuona kwa kifupi.
Kwa hiyo wakati ninafanya hapa yote ninafanya wewe unaona.
Ni kweli nilikuwa niko pale YDon pale.
Kumbe nyinyi ndio vijana ambao mnatakiwa muangamizwe haraka sana, kwa sababu watu kama nyinyi ndio mnatoa siri zetu.
YDon, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nimempokea Mungu. Na katika kumpokea kwangu Mungu hakuna chochote kinachoweza kunitisha au kuniteteresha. Sasa labda nikwambie kitu kimoja tu. Wewe ni kijana mdogo sana. Na nikuangalia wewe una nguvu. Yaani hebu angalia. Hebu angalia mwenyewe. Kijana shababi kabisa, una uwezo wa kufanya kazi. Una uwezo wa kumtumikia Mungu. Sasa sijui ni kitu gani kinachokushawishi na kilichokupa nguvu na msukumo wa wewe kufanya hayo unayoyafanya. Kufanya uchawi kijana mdogo kama wewe.
Kwa hiyo kwa kumpokea kwako Mungu ndio hata kiatu chako kiwe kinabaki mdomo wazi hivyo. Unaona ni sawa?
Hiki wewe tuachane nacho. Tulii na uchawi wako. Naomba nikusaidie uachane na huo uchawi.
Bwana Abui, ni kipi au faida gani nitaipata kwa kumpokea Mungu?
Safi. Swali zuri umeniuliza. Wewe ukimpokea Mungu utakuwa kama mimi. Hebu niangalie kwanza mimi nilivyo. Niangalie mimi. Gentleman. Wewe ni kijana pia, some boy. Ukivaa vizuri wewe ukamtumikia Mungu utakuwa kama mimi. Mungu anakubadilisha. Unachokihitaji kupitia Mungu utapata. Sasa kwa nini unakaa unafanya fanya uchawi kijana mdogo? Hebu jaribu kubadilika basi. Badilika basi kijana mwenzangu. Wewe cha kufanya tukupeleke tukakuombee. Tukuvue uchawi wako, tukutoe matatizo yako, tukutoe matopeni wewe. Tukurudishe huku kwenye nuru. Au unasemaje?
Bwana Abui, kwa kuwa maelekezo yako yamenishawishi kumpokea Mungu na kuna sehemu sahihi ya kumpokea Mungu, basi sawa, nipeleke.
Ndio. Safi.
Sawa.
Twende kijana mwenzangu. Twende bwana. Hiyo ndio mbadilike vijana.
Nimezungukwa dalili ya kupigwa ngeta na mikononi wana vipanga na vishoka. Niko na manzi sikutaka kujishusha, kindakindaki nikajikuta nimeropoka, eti sijaenda China kushanga magorofa. I swear to God hapa leo patachimbika. Manzi alishtuka juu ya mineno inayontoka, ngoja vesi ya pili ujue nini kimenkuta, ila zinachomoka, zinachomoka wauni, zinachomoka, zinachomoka masela, zinachomoka, zinachomoka wazee, zinachomoka, zinachomoka kinoma.
Ah. Sasa tunatokaje hapa?
Abui, nilikwambia hapo kabla kabisa kwamba mtaa wetu kuna vijana wajinga na wahovi sana. Na ndio maana nilikuwa nafikia pale pete ile. Ile pete ilikuwa na lengo la kuua vijana kama hawa. Kila mwisho wa mwezi nachukua damu zao. Sasa umeona wanatishia mapanga saa hizi.
Kwani hapa sisi hatutoki hapa bwana YDon?
Si upuuzi huo.
Mimi hapa ninatoka bwana hapa kabisa.
Sawa, wewe toka na mimi ngoja nitafute njia yangu. Vipi?
Wewe sikiliza bwana YDon bwana. Hiyo ndo style uliyokuja nayo pale nimekuona. Kama hivyo ulifanya hivyo ukatokea pale mkono mmoja Tunayuka wote, unayukaje peke yako?
Ndio nayayuka. Wewe mimi niache niyayuke zangu, afu wewe piga kisomo chako, dua zako, utaondoka.
Usifanye masiara hii tukio, sio tukio dogo nakujua wewe bwana. Watu
Zinachomoka wauni, zinachomoka, zinachomoka masela, zinachomoka.
Ah. Bwana. Tuko wapi hapa?
Angalia nyuma hapo uone.
Wazo.
Ndio maana yake. Sasa bwana Abui, kabla ya yote naomba nipeleke huko nikaokoke na mimi.
Hebu nisikize vizuri. Kabla ya kuokoka kwako kwanza mimi hapa ujue sijui niko wapi mpaka sasa hivi. Sasa naomba unirudishe pale uliponikuta.
Ha, nikurudishe kwa wauni?
Sio kwa wauni, pale nilipokuta chimba chimba. Mimi pale nikifika najua mwenyewe naanzia wapi na malizia wapi.
Sawa, hamna shida. Lakini unajua Abui, nikwambie kitu kimoja. Uchawi sometimes mzuri. Hivi umeona tulivyoenjoy tukiwa angani kule. Tunapishana na ndege, nini?
YDon, nikwambie kitu kimoja. Uchawi sio mzuri hata siku hii. Wewe inabidi tu uokoke.
Uchawi sio mzuri.
Hata kidogo uchawi sio mzuri.
Una uhakika uchawi sio mzuri?
Wallahi tena.
Wauni.
Wewe.